Wasisikize neno Bwana mabwana. Ninatangaza leo katika jina la Yesu, kila roho chafu haina uwezo na mamlaka, kila pepo ya kuzimu haina uwezo na mamlaka, na yeyote amekuja hapa leo, Mungu, wacha akutane na malaika wako akiwatetea na akiwapigania kwa sababu ya utukufu na wema wako, na Mungu ukitenda tutakushukuru. In Jesus name, piga Yesu makofi mazuri. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Karibuni sana. Majina ni Pastor Ibrahim, nimeokoka. Nahubiri nikiwa nimeokoka kwa sababu ninajua bila Mungu hatuwezi fika mahali popote. Ni wengi wanahubiri wakiwa kwa mipango ya kando, ni wengi wanahubiri wakiwa kwa mambo ya dunia, ni wengi wanahubiri wakipanguza message kwa simu, ni wengi wanahubiri wakiwa hawajui kule wanaenda. So mimi ninahubiri nikiwa nimeokoka kwa sababu ninajua hiyo ndio njia pekee ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. So nimekaa for 3 weeks sijasimama hapa. Brother Kaili alituhubiria, pigia makofi mazuri. Tukahubiriwa na Karani, pigia makofi mazuri. Tukahubiriwa na kijana yetu Munene, pigia makofi mazuri. Next ni wazee, so sijui nani ataanza. Si ndio? Mi natamani nilee watu wengi vijana, nataka nilee vijana ambao watatumikia Mungu wengi kabisa, kwa sababu kazi ya Mungu wanaoifanya kwa uaminifu ni wachache sana. So I want to raise the team yenye itabadilisha maisha ya watu. Praise the living God. Na ninataka niingie kwa mafundisho, kwa tutasonga songa kidogo. Mi napenda kufundisha kwa sababu mafundisho ndi inafanya watu wafunguliwe, wabarikiwe na wainuliwe. So leo nataka nifundishe kuhusu angels and their work, malaika na kazi zao. Malaika na kazi zao. So kama kuna mahali unaweza andika, hii itakusaidia. Malaika na kazi zao. So katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu ameumbwa akiwa amepewa msaidizi. Mwanadamu ameumbwa akiwa amepatiwa mfanyikazi mwenye anafanya mapenzi ya Mungu. Praise the living God. So hakuna mwanadamu hana malaika. Hakuna mwanadamu mwenye hana kile yule roho anatumangwa kwake anamfanyia kazi. Aha, sasa kuna watoto kwa pikipiki pale, please waangaliwe. Now, point number one. Point number one. They are God's messenger and the servant of God. Hawa ni watumishi wa Mungu, ni watumwa wa Mungu na wafanyikazi wa Mungu. Praise the living God. So Mungu anahitaji viumbe wa kufanya kazi. Akaona si vyema nikaange nikitoka mbinguni narudi duniani kuwafanyia kazi. Mtu akitaka biashara, si vizuri nitokange mbinguni nikikuja kuwafanyia kazi. Akaumba malaika. So malaika hawa ni watumishi wa Mungu na ambao wanatumangwa kuleta ujumbe. So kila mwanadamu hapa ako na malaika ambao wanatumangwa kumletea ujumbe. Kila mtu hapa ako na malaika ambao wanakujanga kufanya mapenzi ya Mungu. Ni watu wengi sana hawana malaika, malaika waliibiwa. Ni watu wengi sana leo hii hata wakihitaji kitu hakitafika kwa sababu malaika wao aliibiwa, malaika wao aliporwa, ama malaika wao ako mahali shughuli fulani alikamatwa. Hiyo tutakuja kuona baadaye, tutakuja kusoma kwa maandiko. Number 2, example, Jeremiah 29 verse 11. For I know the plans I have for you. Now, plani za Mungu ambazo ako nazo kwa watoto wake, kwangu na wewe, hizo plani ndio zitimie, ni malaika uwanga wanatumwa. Hizo plani nzuri amekupangia, plani za magari, plani za manyumba, plani za watoto, plani za kubarikiwa, plani za pesa, malaika ndio utumwa, wanaleta huo ujumbe wenye Mungu anataka ukufikie. Praise the living God. Wakati ule utajikuta mambo yako ina delay. Wakati utajikuta Wewe umeitisha kitu kwa muda mrefu, nitakuja niwasomee maandiko, but kwa saa hii tu ninaelezea ni malaika wako anaweza kuwa amepingwa hajakufikia. Praise the living God. Now, for I know the plans, those plans now, Mungu wanga anatuma watumishi wake, wanaleta hizo plans, anataka ziwe katika maisha yako. So ni malaika utumwa. Malaika wanaambiwa, tunaona kuna mzee mahali anataka gari, kuna mzee mahali anataka nyumba, kuna mzee mahali anahitaji watoto, kuna mama mahali anahitaji kazi. Malaika ndio utumwa, wanakuja kuleta ule ujumbe. Praise the living God. Tunaelewana? Number two, they actually come to do exactly the will of God. Wanga wanatumwa kufanya kile ambacho Mungu anataka kifanyike katika maisha yako. Hawakujangi kufanya kile Mungu hajatumana, wanakujanga kufanya exactly the will of God. Wanakujanga kufanya yale mambo ambayo Mungu anataka yafikie watu wake. Praise the living God. Wanatumangwa kutimiza ahadi. Kuna ahadi ambazo Mungu alikuahidi na akasema, kabla nikuumbe, kabla nikuumbe nikuweke kwa tumbo ya mama yako, Jeremiah nilikujua. Now I'm planning good things about you. I am planning good things about your family. Now these good things ndizo wanga malaika wanatumwa wanaleta ujumbe wa mambo mazuri. Praise the living God. Mpaka hapo tunaelewana? Now kama kwa ombi la baba yetu munajua vizuri, kuna mahali inasema let the will of God be done as it is in heaven. Now mapenzi ya Mungu kule juu mbinguni, hayo ambayo Mungu anataka kwa maisha yetu, hayo mapenzi ndiyo Mungu wanga anatuma malaika ambao ni wafanyikazi wake, anakuja anafanya exactly according to the will of God. Piga Yesu makofi mazuri. Unahitaji chochote unataka, malaika ndio wanga wanatumwa, wanaleta ujumbe. Unahitaji kubarikiwa, unahitaji kuinuliwa, unahitaji tu malaika washuke kutoka juu mbinguni wakuje wakuletee kile Mungu anakupangia ama kile Mungu anakupangia. Praise the living God. Now watu wengi leo hii malaika wao hawako, walishikwa kitambo sana. So unang'ang'ana kwa jambo moja kwa muda mrefu. Kama ni kwa biashara, malaika wako akikamatwa, asiposhuka kukuletea ujumbe, utang'ang'ana kwa muda mrefu bila kupata kile Mungu anataka kifanyike. Ni mapenzi ya Mungu tubarikiwe. Ni mapenzi ya Mungu leo hii uendeshe gari. Ni mapenzi ya Mungu leo hii uwe na kile kinatakikana. But ninakumbuka Biblia inasema ya kwamba kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka saa hii ufalme wa Mungu unapitia vita, na wale pekee ni wa vita, hao ndio wanga wanapokea kile Mungu anataka kiwafikie. Kumaanisha hivi, unaweza ahidiwa jambo kwa madhabahu, unaweza ahidiwa jambo na mtumishi wa Mungu, na ni mapenzi ya Mungu uwe na gari, na ni mapenzi ya Mungu usomeshe watoto, na ni mapenzi ya Mungu ubarikiwe, lakini lile jambo linakosa kutimia kwa sababu malaika wako anaweza kuwa amekamatwa katika ulimwengu wa kiroho. Vita tunazopigana si vita vya mwili na damu. Ephesians, si vita vya mwili na damu, ni vita vya roho, rohoni. So mambo mingi ya rohoni yanafanyikanga katika anga za watakatifu. Mungu akitaka kuleta kitu atakiweka kwa anga yako. Ephesians 1 verse 3, tuanze hapo. It is by the way. Ephesians 1 verse 3. Ephesians 1 verse 3. Ephesians 1 verse 3 inasema hivi, na atukuzwe Mungu muumba wa baba yetu, ambaye amekwisha kutupatia baraka zote katika ulimwengu wa kiroho. Kwisha kupatiwa, wale wamesoma hilo jina ni kumaanisha already uko nazo, ziko katika ulimwengu wa kiroho. Now ndio wewe uzipokee kutoka kwa ulimwengu wa kiroho zikufikie hapa, unahitaji malaika. Praise the living God. Unahitaji malaika. Na nikwambie leo, badilisha maombi. Kuna watu huomba hivi, Mungu kuja wewe mwenyewe usitumane. Ukweli ni huu, Mungu hawezi kuja. Ile siku atakuja, Sisi wote tunaenda mbinguni. Ni malaika ndio utumwa wanaleta ujumbe. Soma. Sauti baba. Njona.
Inasema, Atukuzwe Mungu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
ongeza sauti na bass. ndio, Yes, now baraka zote zenye tuko nazo haziko hapa duniani, haziko hapa, ziko katika ulimwengu wa kiroho. Now ndio baraka zitoke katika ulimwengu wa kiroho. Ndio hiyo gari unataka itoke katika ulimwengu wa kiroho. Ndio hiyo nyumba unahitaji itoke katika ulimwengu wa kiroho. Unahitaji malaika wa kuchokora anga. Huyo malaika ulipewa, ukazaliwa na yeye, ukapatiwa. Huyo malaika ndiye anafaa akuletee ujumbe. Wengi wetu tuko hapa, hata hujui kama uko na malaika. Umeishi kuitisha kitu Mungu alipeana kitambo. Umeishi kuitisha gari Mungu alipeana kitambo, iko katika ulimwengu wa kiroho. So unahitaji ufunge na uombe, ufuatilie hizo baraka zishuke hapa duniani. Praise the living God. Maisha ya kiroho yenye tunaishi na maisha ya hapa duniani yale tunaishi kwa watu wengi ni tofauti. Maisha ya rohoni, maisha ya rohoni mzee Alex, yale tunaishi na maisha ya hapa duniani ni vitu mbili tofauti. Kuna wale baraka zao ziko katika ulimwengu wa kiroho. Unaonanga usiku unaindiwa ndoa, ukiamuka asubuhi hakuna. Unaota ukihesabu pesa, unaonyeshwa katika ulimwengu wa kiroho pesa ziko, lakini ndio sifiki hapa duniani. Hiyo ndio shinda. Wengi tunaota tukiendesha magari usiku mpaka unaanguka kwa kitanda, ukiamuka asubuhi hauna hata fare, shetani ashindwe. Wengine tunaota usiku tukiwa tunalala kuhesabu pesa, ukiamuka asubuhi ni ndeni unandaiwa, unaambiwa hivi, baraka ziko katika ulimwengu wa kiroho, lakini hapa duniani malaika wako amezuiliwa asikuletee. Wengi tunaota tukiwa kwa maofisi makubwa makubwa, wengine tunaota na promotion, lakini ukiamuka asubuhi karibu hata ufutwe, na usiku uliota na promotion. Dada moja akakuja akaniambia, "Pastor, niliota usiku nikiwa na shamba na nimeifence. Niko na shamba mpaka nimeifence." Kuamka asubuhi ako ile nyumba yake na hata shamba hakuna. Kumaanisha nini? Katika ulimwengu wa kiroho shamba yako iliachiliwa. Katika ulimwengu wa kiroho kuna shamba, lakini physical life yenye tunakaa ni different sana. Sasa ndio wengi mna realize hivi, hizo ndoto umeishi kuota za pesa, shinda si we maskini, hanga yako imefungwa. Na ninakuombea kutoka leo, pokea malaika wa kusumbua anga katika jina la Yesu. Halo. Jambo lingine, malaika ukaa mahali pasafi. Malaika huchukia dhambi. Malaika wa Mungu anakaanga mahali patakatifu. Tutakuja kwa maandiko, I'm mentioning. Malaika wa Mungu ukaa mahali patakatifu. Sasa hii wivu yangu pastor, bado niko na malaika. Ehe. Hii usherati yangu pastor, bado niko na malaika. Hizi message na chatting na delete, bado niko na malaika. Halo. Na hii wivu yangu pastor, bado niko na malaika. Praise the living God. Na hii mambo niko nayo chini chini, bado niko na malaika. Hii moshene yangu pastor, umetuambia malaika wanakanga mahali patakatifu. Pastor, bado niko na malaika. Nitakwambia hivi, wewe hauna malaika, kile uko nacho ni mapepo. Pastor, na nikiona wengine na vitu mzuri nasikianga vibaya. Nikiona wengine na nguo nzuri, pastor, nasikianga vibaya. Bado niko na malaika. Hauna malaika, uko na watumishi wa kuzimu ambao waliangushwa kutoka juu mbinguni wakiwa na ibilisi shetani. Nisomee Revelation 12:7 to 9. Sikiza, kama vile Mungu ako na watumishi kama malaika, Hata shetani ako na watumishi wake. Vile roho wa Mungu, malaika anatumwa kukuletea kazi, vile vile hata shetani ako na watumishi wake. Lakini sasa tofauti ni hii, weka hiyo verse nimesema. Tofauti ni hii, malaika wa shetani they are so limited. They are so limited. Jambo la pili, malaika wa kuzimu they are powerless. They can't be compared na malaika wa Mungu. Hii yote nitakuonyesha. Nataka nikuonyeshe kwa nini uko kanisani na unasikianga tu kupiga watu. Kwa nini uko kanisani unasikia tu kausherati saa hii hata kanakwambia church itaisha saa ngapi na uko kanisani? Yaani uko kanisani unasikia tu kuchukia, kuchukia watu. Sasa wewe si malaika, uko na wao. Si malaika? Kwa nini pastor tuko kanisani na bado kuna vita? Kwa nini tuko kanisani na bado watu wanasingiziana? Wacha nikwambie, wewe si malaika, uko na wao, uko na vitu tunaita maroho chafu. Kwa nini pastor makanisa inakatika? Kwa nini pastor wazee huinua vita kanisani? Kwa nini pastor wamama huinua vita kanisani? Yet we are singing, yet tunatolea Mungu, yet tunarukaruka, yet tunataka kujenga kanisa. Shinda ni wewe si malaika, uko na wao. Ulichafua malaika wa Mungu akaondoka, shetani akakuja akakuweka pepo chafu ya vita ya kuharibu kazi yake. Hii injili ni gani pastor? Ni ya Mungu. Praise the living God. I will know the truth and that truth will set me. Kwa nini pastor niko kanisani na bado nasukumia pastor mambo? Kwa nini pastor, kwa nini pastor niko kanisani na natamani vile pastor ataaibika? Huyu malaika ako kwa pastor ni mzuri, lakini wewe umekaa vibaya, malaika wako akaibiwa, ukawekewa mapepo. So hayo mapepo ndio yanapigana na mapenzi ya Mungu kwa madhabahu. So usistuke, unaona tu watu tuko church, lakini kuna wale wanataka kuwekelea pastor njambo. Shinda si yeye, kile ako nacho ni kipepo. Nataka nikuonyeshe hapo. Weka Revelation 12:7 to 9. Soma haraka haraka.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Kukawa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika wake wakapigana na lile joka. Lile joka nalo likapigana nao pamoja na malaika wake.
Ndio. Njoka pamoja na shetani pamoja na
Lakini hawakushinda. Wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Umeona sasa kile kinakuanga ndani yako? Weka na English. Weka na English. Nataka uone hiyo nasemea hapo chini, demon. We ni pepo chafu iko ndani yako. That way unakaanga tu hivi. Kanisa imekaa miaka 2 bila vita, unasikia tu kuchokora. Unasikia tu kuchokora. Ni kipepo kiko ndani yako, toroka.
Then the war broke out in heaven. Michael and his angels fought. And the dragon and his angels fought back.
Haya, soma Matthew 25:41. Na hiyo version, weka version mzuri. Matthew 25 verse 41. Matthew 25:41. Watu wa media mikono chap chap.
Then he will say,
Kiswahili? Kiswahili?
Kisha atawaambia na wale walioko katika mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa.
Mulio
laaniwa. Muende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Ibilisi na Ibilisi na hebu soma sasa English. The same version, English now.
Then he will say to those on left, "Depart from me, you who are cursed,
You cursed,
in the eternal fire prepared for the devil and his angels."
Devil and his angels. Now, wakati vita zilitokea juu mbinguni, kulikuwa na vita, kukapiganwa vita. What happens? Shetani alishindwa. Now, alirushwa hapa duniani, yeye pamoja na watumishi wake ambao ni mapepo, malaika wake. Umeona hapo? Now, wakati wote umeasi malaika wa Mungu ukakosea ukaingia kwa dhambi, kile kinafanyikanga ni malaika wa shetani anakujanga na kuingia. So wewe utaishi ukisema uko na malaika wa Mungu, kumbe una malaika wa Mungu, kile kiko ndani yako ni mapepo. Umeshika hiyo? Kile kiko ndani yako ni pepo, inakuonyesha hiyo dress ya huyo mama ni nzuri sana, ichukie. Inakaa ndani yako kukuonyesha wazee wa kanisa wamekaa vizuri sana, enda chokora, ni pepo iko ndani yako. Unaona vijana wamekaa vizuri sana, unauliza ane ati abakarana buo. Wewe ni pepo tu umewekewa. Kuna mtu hata asipopigana anasikianga mikono inamuuma. Kuna mtu asipoongea moshene mdomo inatetemeka. Wewe iko ndani yako ni shetani na malaika wake. Na Biblia inasema yule baba yenu Ibilisi, yeyote atendaye uovu ni uovu wa baba yake ambaye ni Ibilisi na mapepo zake. Kwa nini pastor niko church na bado niko na mkono mrefu? Wewe hauna malaika wa Mungu, kile uko nacho ni sema pepo. Kwa nini nachukia watu wakibarikiwa? Umeasi. Na that why ukiwa na wivu, kile umechukia kwa mwenzako hauwezi kipata. Leo hii ukijapiga mtu ako na gari, usikie wivu na mtu ako na gari, kutoka hapo hauwezi pata gari. Kwa sababu gani? Kile kiko ndani yako kinapigana na mapenzi ya Mungu. Kwa nini mimi pastor sipendi watoto wa wenyewe wasome? Ukirudi kwa toako nyumbani anasemanga ndivyo W. Kwa sababu gani? Umepinga mapenzi ya Mungu, kile kimetumwa kwa watoto. So kile umekataa wewe huwezi kipokea. Kwa nini tuko kanisani? Kwa nini tuko church? Na mimi bado ni msherati. Wewe hauna roho, umetupiwa pepo ya usherati, malaika wa usherati. Umetupiwa malaika wa, kama vile tuko na malaika wa kuleta baraka, malaika wa kuleta watoto, malaika wa kuleta biashara. That's why nilisema malaika na kazi zao. Malaika mwenye anatumwa kuleta mtoto sio mwenye anatumwa kuleta gari. Kila malaika amesainiwa kazi yake. The same. Nipate vijana wawili. Chap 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 chap. Kuja kujeni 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 kujeni. Harakisha. Angalia hapa. Panda hapa. Kuja hii side. Now, angalia hapa. Soma Matthew 25. Hapo tulikuwa.
Kisha wale walioko katika mkono wake wa kushoto.
Mkono wa kushoto ni gani? Hii ndio left. Umeangukiwa. Sasa upande wangu wa kushoto niko na nani? Brother Karani, ambaye umesikia ni malaika ambao ni wa shetani, lakini wewe si wa huyo, sawa? Then upande wangu wa kulia niko na malaika mwingine. Sasa kile kinafanyikanga ni hiki. Kuna kuanga katika maisha yako Mkristo, unakuanga na njia mbili, unakuanga na malaika wawili. Kwa Biblia ndio hiyo, upande wa kushoto na upande wa kulia.
Iko kwa maandiko hapo. Yule una challenge ndiye hapo. Kile kinafanyikanga ni hiki. Huyu malaika wa Mungu akaangi mahali pachafu. Huyu malaika wa Mungu akaangi mahali kuko na vita. Ni mnyenyekevu na ni mpole sana. So kile kinafanyikanga ni hiki, ukishafanya dhambi, huyu malaika anafanya nini? Wanga anaondoka immediately. Immediately unapewa nani? Huyu. Ukipatiwa huyu sasa, ndiye ataita wengine awaambie nimepata nafasi mahali fulani, kujeni. Kama vile ukipata nafasi kwa nyumba kuna space, unaita monene. Hivyo ndivyo wanaitananga. Kama wewe ni mama, uende mahali kwa mtu ukute kuna kitu kizuri, uanga unaitana, unamwambia nimepata kazi mahali, kuja kesho tuende. Now.